Ulipo ikiwa sasa imetimia saa 4:08 saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba Jumatatu yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Katika sehemu ya kwanza tutakuwa na taarifa kutoka maeneo tofauti, lakini itakapotimia mwendo wa saa 4:30 tutaingia sasa kwenye mahojiano, ambapo mada ya kwanza ni kuhusiana na zile siku 16 za kutoa uhamasisho dhidi ya dhulma za kijinsia, na tutakuwa tunaangazia baadhi ya magonjwa ambayo yameendelea kupuuzwa lakini yanawaathiri wanawake na wasichana na pia yanachangia kuongezeka kwa dhulma dhidi ya wanawake na wasichana. Na pia katika mada ya pili ambayo pia inafungamana na maswala kuhusiana na siku 16 za kutoa uhamasisho kuhusu dhulma dhidi ya wanawake na wasichana, tutakuwa tunaangazia swala zima la ukeketaji, tukimwangazia sana mtoto wa kike katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Karibu sana. Uongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti umetoa wito wa kuundwa upya mara moja kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Kiongozi wa wengi katika Seneti Stewart Madzayo na naibu wake seneta wa Kitui Enoch Wambua walisema makamishna wa IEBC wanafaa kuteuliwa mara moja ili kuanza kujiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ikiwa ni pamoja na kuwekewa mipaka ambayo sharti ifanywe kabla ya uchaguzi. Wakizungumza katika shule ya sekondari ya Barani katika mji wa Malindi, Wambua aliliondolea lawama bunge akisema bunge la Seneti na lile la kitaifa linasubiri miswada iliyotolewa na kamati ya kitaifa ya majadiliano ambayo ilifungua njia kwa katiba ya bodi ya uchaguzi kuwasilishwa ili kupitishwa.
An election. We are actually courting disaster. We are actually courting disaster. It's a big, big problem. And for me as a member of Wiper, for me as a leader in the Senate, for me as an elected leader from Kitui County, for me as a Kenyan voter, I want to call upon the president and his government to do whatever it is that he needs to do and what the government needs to do, including all arms of government, to make sure that we have an IEBC in place. Why do I say this? I say this because without a functional IEBC, there are two important things that we cannot do. One, we are unable to carry out by-elections, which are due.
Tumechelewa kama nchi, na hususan kila kitu unajua kinaenda na nguvu ya usukumi, na kama ni kusukuma, serikali inatakana isukume, bunge inatakana isukume, lakini ukiona hivi sasa ni kama tulilegeza kamba, lakini tunayo matumaini ya kwamba hivi karibuni pengine huenda IEBC hiyo wale commissioners wakapatikana.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amelaumu kuchelewa kuundwa kwa tume ya IEBC kwa vizingiti vya mahakama. Akizungumza katika eneo la Navakholo, kaunti ya Kakamega, alikohudhuria hafla ya maombi, Kindiki aliwarai waliowasilisha kesi hizo kuziondoa na kutumia njia mbadala kutatua migogoro yoyote. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, hata hivyo, anadai kuna karata fiche inayochezwa kwa kuchelewesha kuundwa kwa tume hiyo maksudi.
Mjadala kuhusu kuundwa kwa tume ya kusimamia uchaguzi nchini IEBC umegeuka kaa la moto, wadau wakuu wakilaumiana kwa kuchelewa kuundwa kwa tume hiyo. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki na viongozi wengine wanalaumu kuchelewa huko kwa vizingiti vilivyowekwa mahakamani na kudai kamwe serikali haiwezi kusonga mbele na mchakato huo, kesi hizo zikiwepo.
We are asking the parties that have taken this matter to court to try and reach an out-of-court settlement so that we can unblock that process and complete the reconstitution of the IEBC as soon as possible.
Viongozi wetu, Mheshimiwa Rais na pia kinara wetu, wameonyesha heri njema katika harakati ya kubuni ile tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ili kufanikisha uchaguzi mdogo by elections na pia kujiandaa kwa uchaguzi wa 2027.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, hata hivyo, ana mtazamo mbadala akidai kuna karata inayochezwa. Gachagua anasema kuchelewesha kuunda kwa tume hiyo ni maksudi na kuwa ni kinyume cha mapendekezo ya tume ya Kriegler kuwa tume hiyo iundwe miaka 3 kabla ya uchaguzi.
So we are calling for the constitution of IEBC urgently and as of yesterday, ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi.
Wakenya wamekuwa wakishinikiza kuundwa kwa tume hiyo, na jaji wa mahakama ya upeo Isaac Lenaola pia akaongeza sauti yake kuhusu swala hilo. Viongozi wa magharibi aidha wakichukua fursa hiyo kutoa shinikizo kwa serikali kutilia maanani miradi ya eneo hilo, hasa barabara kuu inayounganisha kaunti ya Kakamega na Bungoma maarufu kama C41.
Next time you come huku, first road tuna inspect ni hii ya kutoka Lurambi mpaka Musikoma. Tukitoka hapo tuende tu inspect progress ya ile barabara ya ile gold refinery yenye iko kule kwa Ikolomani kwa Mheshimiwa Shinali.
Wito aidha umetolewa kwa viongozi wa kidini kutumia njia mbadala kuikosoa serikali bila kuwachochea Wakenya dhidi ya serikali, kwani ni kwa manufaa ya taifa. Alan Ochanda, KTN.
Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya wazee wa baraza la Njuri Ncheke wamejitenga na muungano wa Gema uliobuniwa hivi majuzi, wakisema kuwa lengo la muungano huo sio kuunganisha jamii bali ni kisiasa. Wakizungumza katika madhabahu ya Njuri Ncheke eneo la Nchiru, kaunti ya Meru, wazee hao wamewakashifu baadhi ya viongozi wao waliohudhuria mkutano wa Gema kwa kufanya hivyo bila kushauriana na wazee wa jamii ya Meru. Wameonya waliohudhuria mkutano huo kuhusu madhara ya matendo yao na kuahidi kufanya kazi na serikali iliyo mamlakani.
Ni ombi letu kama wazee wa Njuri Ncheke, kuna wazee, tuko na wazee wale ambao wanajua ngema ni nini. Na unajua wakati mtu anasema ngema iwe party, anaharibu maana ya ngema na msimamo wa ngema tangu wa enzi za babu zetu, kwa sababu ngema ilikuwa kitu ya kutuleta pamoja na kuongea, lakini haikuwa chama cha siasa.
Yale maneno ya Gema, sisi tunajua ya kwamba Gema ilianza zamani na ile maneno ilikuwa Nairobi, sisi hatuko na hatukuitwa, hatukuhusishwa, tulibaki kwetu sababu we are not part of the political party ya Gema. Sisi tuko kwa Njuri na wazee wa Njuri ni watu wanaheshimika, na yale maneno yanatoka kwa mdomo ya mzee wa Njuri ni ile maneno inaweza fuatiliwa, ni ile maneno iko na heshima, ni ile maneno ya kuheshimu viongozi wote.
Kuna watu wameingia, watu wachache matapeli, kutapeli wa Kikuyu, Waembu, Wameru na Wakamba. Na muomba wananchi, hao ni waizi wa pesa yenu.
Mwakilishi wa kike kaunti ya Busia Catherine Omanyo akiwa na mwakilishi wadi wa Bukhayo Magharibi Peter Talam wameghadhabishwa na idadi ya juu ya visa vya dhulma za kimapenzi katika kaunti ya Busia na kuwataka wakazi kuhakikisha kuwa wanasaidia katika kukomesha dhulma hizo. Wakizungumza katika soko la Ochude, eneo bunge la Matayos, wakati wa hafla ya kupeana vifaa vya kazi kwa makundi ya wanawake, viongozi hao walisema kuwa dhulma za kimapenzi zimeongezeka pakubwa katika kaunti hiyo, huku wakitoa wito kwa wenyeji kuwa macho ili kuwakinga wanawake, wazee na watoto ambao wamelengwa zaidi na vijana wenye tabia potovu. Aidha, walitoa wito kwa asasi za usalama kuhakikisha kuwa wanawakamata wahusika wote na kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria.
Kwa anasema mapenzi sio fujo. Sasa mbona tunasikia maneno ya rape, GBV, violence? Sasa mwanaume unakuja unachapa bibi ati una stress kwa sababu uko broke ama hujaangukia, unatusi mwanamke ati wewe ndio ulikuja kwa hii boma na bahati mbaya. Na wengine they are cowards, wana demons. How can you go to rape a grandmother? You are cursed. Hata ukiwa kwa jela ushikwe na hiyo pingu wasiwahi kutoa, uende kwa choo na pingu, unarudi umekaa kwa sakafu pingu. Shame on you. Hiyo pepo ya GBV tunasema ifanye aje?
Imebainika kuwa visa vya ukeketaji miongoni mwa wasichana katika baadhi ya jamii kaunti ya Marsabit vinaendelezwa kisiri, huku viongozi wa jamii wakiwataka wanaoendesha visa hivyo kuacha mara moja. Kwenye sherehe za kufuzu kwa wasichana waliokuwa katika kambi ya Gadhis Game iliyofanywa kuambatana na maadhimisho ya siku 16 za harakati dhidi ya dhulma za jinsia, wakfu wa Mama Guyo umewataka wazazi kuacha mila hizo zilizopitwa na wakati na kusaidia watoto wa kike kupata elimu. Ali Manzu na taarifa hiyo kwa kina.
Kundi la pili la zaidi ya wasichana walio chini ya umri wa miaka 18 200 kutoka jamii mbalimbali kaunti ya Marsabit walishiriki katika kambi ya mafunzo ya kuwezesha kubadili taswira ya jamii na kuwakinga na visa vya ukeketaji ambavyo vimekuwa vikiongezeka wakati wa likizo. Kulingana na mke wa gavana wa kaunti ya Marsabit Alamitu Jatani, wakati wa likizo visa vya ukeketaji huongezeka, jambo lililosukuma wakfu wao kuanzisha kambi ambayo hutoa mafunzo mbadala kwa wasichana katika maeneo tofauti ya kaunti.
My little thing, the only thing I can do is to empower girls. And right now I have many people who have joined me, and so far over 2,200 girls boast of going through this transformative.
Anasema ingawa visa vyaonekana kupungua tangu mwaka 2018, kuna haja ya programu kama ya Gadis Game kuendelea ili kukomesha ukeketaji miongoni mwa jamii za Marsabit.
Kenya Health KDHS ilionyesha kuwa Marsabit tuko 83%. Si ndio? Lakini tuliambiwa Laisamis ndio iko na over 97%, ndio maana figa zetu ziko juu.
Mkurugenzi wa mipango katika shirika la wakfu wa Mama Guyo amedhihirisha wazi kuwa tangu mafunzo ya Gadis Game kuzinduliwa, idadi kubwa ya wasichana wamefaulu kuendelea na masomo yao kinyume na ilivyokuwa awali.
We have quite a number that have already proceeded to universities and also colleges. We have some doing laws, others are doing nursing.
Bi Alamitu aidha amewashauri wakazi kuasi visa vya dhuluma za kijinsia, akisema vinachangia kusambaratika kwa familia nyingi na kuzima matumaini ya watoto kujiimarisha maishani.
Wanawake wale wanachapwa pia iachwe, ukeketaji ya wasichana iachwe, mambo yenye yanadhulumu mtu yoyote ya jinsia yoyote yanafaa kuachwa.
Baadhi ya mafunzo yanayowafaidi wasichana hawa kulingana na maadhimisho ya siku 16 za harakati dhidi ya dhuluma za kijinsia ni pamoja na kuwapa mbinu za kujiimarisha maishani kupitia elimu, usafi wa hedhi, ufahamu wa umuhimu wao katika jamii hii, miongoni mwa mambo mengine. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekueleza kwenye utangulizi, ni kwamba kwenye mahojiano yetu ya katika awamu ya pili tutakuwa tunaangazia swala zima kuhusiana na ukeketaji haswa katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi, kaunti ya Marsabit ikiwa moja wapo. Tutakuwa hapa na mke wa gavana wa kaunti ya Marsabit pamoja na mtaalamu wa masuala ya jinsia. Kwingineko, takriban wasichana 80 katika wadi ya Bogusero, kaunti ndogo ya Kitutu, wenye umri wa kati ya miaka 5 na 13 walisherekea katika hafla iliyolenga kuelimisha jamii kuepuka ukeketaji ambao ni aina ya unyanyasaji wa kijinsia. Akihutubia wanahabari wakati wa hafla hiyo, kaimu chifu Simon Okeo wa kata ya Bogusero alipongeza hatua hiyo akisema inakuza maarifa kwa jamii ili kuepukana na mila potovu. Wasichana ambao walipaswa kulindwa dhidi ya ukeketaji katika familia zao walikusanyika katika shule ya msingi ya Nyamatuta eneo la Bige, kaunti ndogo ya Kitutu ya Kati kwa hafla hiyo wakati wa siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia, huku wiki ya tatu ikiingia na ikikaribia kumalizika. Alisema tukio hilo la mara kwa mara limechangia kupunguza ukeketaji hadi kiwango cha karibu 20% kutoka 80%.
Tunaendelea kuhakikisha kwamba hawezi kwenda jandoni kama wasichana.
Tukihimiza wazazi kwamba waache kutairisha watoto wasichana.
The parents have undergone Over 6 months training, where they meet once a month in this venue here and other venues within the sub-county, where they decide by themselves to protect the girls.
Tumefundishwa mambo mengi ambayo wengi hawakuwa wanajua maana ya kutotahiri watoto. Sasa tumepata hiyo mafundisho na tunaendelea kuhimiza wengine ambao walikuwa wanafikiria kufanya hiyo jambo, sasa wameelewa hasara kwa mtoto msichana yenye anapata.
Jamii ya wafugaji katika wadi ya Oldonyiro Isiolo sasa wana sababu ya kutabasamu kufuatia hatua ya serikali ya kaunti hiyo kusambaza mbuzi 1000 kwa maboma yaliyo hatarini ambayo yaliathiriwa na ukame wa mwaka jana ulioangamiza maelfu ya mifugo. Akizungumza katika soko la mifugo la Oldonyiro alipozindua zoezi la usambazaji, gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Guyo alibainisha kuwa mbuzi hao watagawiwa kwa makazi yaliyo katika hatari kutoka koo zote 9 za jamii ya Samburu pamoja na zile za jamii ya Turkana zinazoishi katika eneo la Oldonyiro ili kuwasaidia kuhifadhi kwa vile eneo hilo limepata mvua. Zoezi la ugawaji litaendeshwa na wazee kutoka koo zote zilizopewa jukumu la kutambua maboma yenye uhitaji zaidi ndani ya koo zao.
Wako hapa, si sawa? Kwa hivyo tutaenda kwa mkutano. Baada ya mkutano, wazee wa kila clan watakuja kufanya nini? Kuhand over nini? Mbuzi ya kila clan yao.
Tumefurahi sana kama wafugaji kupata mbuzi 1000 ambayo tumeletewa na kaunti ya Isiolo, ambayo ni gavana wetu, ambayo tunashukuru sana na tunapenda kwa sababu imeleta ile kitu ambayo wafugaji wanajivunia naye.
Kwa siku ya leo nimefurahi sana. Gavana wetu ametuletea leo mbuzi 1000 na mimi ni sub area, so hiyo mbuzi 1000 tumeweza kudistribute kwa kila village.
Kwa shukuru kabisa. Najua ile ng'ombe ndio imekufa, mbuzi imekufa, jana ndio nakula watoto. Alafu sasa nashukuru sana sana, hata kama napata mbuzi moja ni nashukuru kabisa.
Kanisa limejitokeza kushtumu vikali serikali ya kaunti ya Turkana kwa kutowajali wazee wanaoishi katika vijiji vya kaunti hiyo. Akizungumza katika kijiji cha Karoge huko Turkana Kusini wakati wa kugawa chakula kwa wazee zaidi ya 500, Askofu Julius Asanga alisema kanisa kupitia Turkana Home of Mercy litaanzisha kituo ambacho wazee watakuwa wakiishi hapo na kupatiwa huduma za chakula, malazi na matibabu. Kanisa hilo lilidai kuwa wazee wengi katika kaunti hiyo wametelekezwa bila kupata mahitaji maalum kama vile chakula, maji safi na kuhudhuria vituo vya afya. Askofu huyo alitaja zaidi kwamba jumuiya tayari imewapa ardhi bila malipo ya takriban ekari 20 ambapo ujenzi wa kituo cha wazee utaanza hivi karibuni. Viongozi hao wa makanisa wanaitaka serikali ya kaunti kuwajibika.
Maana njaa ilikuwa inawalemea sana.
Hao watu wamesahaulika mahali popote Turkana hii ambayo wako. Kuna kitu ilikuwa inua jamii, ilikuwa ni ya wazee, tulikuwa naitwa hii ilikuwa naitwa pesa kwa wazee, ilikuwa pesa kidogo 2000. Ilikuwa inasemekana kwa kila mwezi, na alikuwa anachelewa kwa muda ya mwezi 3, ikikuja ni 2000. Na hata huyo mzee ambaye wanapewa hii pesa, mwingine haoni, ana macho, mwingine hana masikio, na hata hajui hiyo pesa atasaidia nini.
We have seen the great need that is in this place, that the elderly people, the old people, old women, old men have been abandoned and they have no place to stay. At their age, they have no medicine. So we are building a home where we are trusting God to keep and to help the elderly.
Hapa kuna changamoto ya maisha, watu waogi, hakuna maji, hakuna hospitali. Tunaomba pia county government and national government and organization ambazo ziko Turkana wasupport hii program, kwa sababu hapa mahali inaitwa Karoge kuna changamoto sana sana sana, watu wamezeeka na wana mahali pa kuishi. Ya pili ni wagonjwa, hawana chakula. Sijui kama Turkana County wana
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitakaporejea sasa tutakuwa tunaingia kwenye mjadala wa kwanza ambao unahusu ugonjwa ambao unawapata baadhi ya wanawake na wasichana kupitia njia ya uzazi pamoja na sehemu za siri za mwanamke, na ni ugonjwa ambao unasemekana umeendelea kupuuzwa na pia unachangia kuongezeka kwa dhulma za kijinsia haswa kwa wanawake ambao wako kwenye ndoa ama wale wako kwenye mahusiano. Mtazamaji, usiende mbali, daktari atakuwa hapa kwenye studio kutufahamisha mengi kuhusiana na ugonjwa huo, dalili zake ni zipi na iwapo kuna tiba.